Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari ya leo inaletwa nami Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Nasoma Injili ya leo siku ya Ijumaa, juma la 18 mwaka C wa Kanisa. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Soma Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 mpaka wa 28. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, leo ni siku ya Ijumaa katika juma hili la 18 la mwaka C wa Kanisa. Tumesikiliza Injili ambayo inamuonesha Bwana wetu Yesu Kristu akituambia masharti ya kumfuata yeye. Anasema ya kuwa moja anayetaka kumfuata yeye lazima ajikane nafsi yake na moja aweze kumfuata. Kujikana maana yake ni kujitoa sadaka, ni kuamua kuyaacha mambo mengine ambayo hayaambatani na ufuasi wake, na hivyo mmoja kuwa huru katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Kadiri ya sheria ya kanisa namba 204, Mkristo mmoja kwa ubatizo wake anashirikishwa ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo: ukuhani, ufalme na unabii. Kwa ukuhani, mmoja anatakiwa kutolea sadaka katika maisha yake ya Ukristo. Sadaka maana yake nini? Sadaka inaweza kuwa vitu, fedha vinavyotolewa kwa ajili ya kusaidia kuliendesha kanisa. Ni sadaka, vitu au fedha. Sadaka pia inaweza kuwa mmoja muda wake anaotumia katika maisha yake kwa ajili ya mambo ya kimungu, hiyo pia ni sadaka. Kwa hiyo sadaka inaweza kuwa muda ambao Mkristo mmoja anaotumia kwa ajili ya mambo ya Mungu, huko ni kutoa sadaka. Kwa hiyo kuhani kazi yake ni kutolea sadaka. Kwa hiyo mmoja anapobatizwa anashirikishwa na hata kwepa kuyatumia kuyafanya mambo haya katika Ukristo wake. Kwa ufalme, ofisi hii ya ufalme tunashirikisha utawala, uongozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mmoja hata kwepa kuwa kiongozi katika maisha yake, kiongozi katika familia, kuliongoza kundi fulani, kujiongoza yeye mwenyewe katika maisha yake, kujielekeza katika mambo ya kimungu na katika mambo mengine ambayo yatasaidia kuboresha mwili wake. Kwa hiyo mmoja hawezi kukosa kushirikisha ofisi hii ya ufalme, kuwa kiongozi, kuwa mtawala kama Bwana wetu Yesu Kristo. Pia mmoja kwa ubatizo wake anashirikishwa unabii wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nabii ni nani? Nabii maana yake ni mtu aliyechaguliwa kutoka kwa watu kwa maswala ya kimungu katika jamii ile aliyochaguliwa nao au katika watu wale anaotolea unabii. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nabii ana kazi nyingi. Kazi kubwa ni kama zifuatazo: kuotea, kutabiri mambo yajayo. Nabii kazi yake kufundisha, kueneza neno la Mungu, kuwaonya watu na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi leo tunaambiwa tukitaka kuwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tujikane mwenyewe. Tukitaka kuwa wanafunzi wake, tujikane mwenyewe, tuchukue msalaba wake.
Msalaba maana yake ni mateso, mambo yale yanayoambatana katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mmoja, ndugu zangu, anapouishi Ukristo wake katika kuzishiriki hizi ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo, hatakosa mateso, mateso kutoka sehemu mbalimbali za vyanzo vya mateso. Kwa hiyo mmoja anapoyavumilia haya, huko ndiko kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, Ukristo wetu sio lele mama. Ukristo unahitaji sadaka, Ukristo unahitaji kujitoa, Ukristo unahitaji mambo mbalimbali, na katika ujumla wake mambo hayo mmoja anaweza kuyachukulia kama msalaba, kama mateso, mambo ambayo yanaambatana na ufuasi wake. Niliyekuletea tafakari hii leo ni mimi Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.